Hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kutazama YOUTHPOD kila Jumatano.
Nani kasema upishi ni wanawake pekee? Chuni. Mimi naitwa Chuni. Mtoto wako chini, 254 boy. Nyuma kamera, Tito. Mzee wa misenyeto. Na leo tuko na mwanangu Nato. Niambie mzee.
Poa sana niambie.
Bwana bwana. Sasa mzee, waambie lakini watazamaji kwanza majina yako nini?
Mimi na majina kibao, nataka majina gani bro?
Tuanze kitambulisho.
Ya kitambulisho sio?
Tuanze kitambulisho.
Yo, what's up my guys? Mi wananitambua kama Nasoro Swaleh Liwasa, majina yangu kamili.
Majina kamili ya kitambulisho.
Yeah. Lakini famous name mi najulikana kama Nato bro.
Nato ni ufupisho wa jina fulani, ni abbreviation ama ndio hivyo Nato Nato Nato.
Nato.
Nitokea wapi yani? Like kama mimi naitwa Chuni kwa sababu kitambo nilikuwa naitwa Hassani.
Eh,
So nilipokuwa mdogo like kia Hassani, so ile sijui I don't know niliambiwa, lakini Chuni ilitokana na jina Hassani. Naona kama mimi. So hiyo Nato imetokana na nini?
mi naweza sema Nato imekuja katika ufupishi wa Nasoro, lakini sina maana hiyo kwamba ni hivyo, lakini ilitokea katika washikaji.
Okay.
Yeah, ilitokea nilipokea kutokana na mazingira ya kuwa nililiangalia maana sikupata kama lina matusi.
Nikawa hivyo yani. Okay. So kwa
Lakini ingetokea kama ni jina ambalo
ila watu
sidhani kama kuna mtu anafaa yuweza kubali aitwe jina lenye matusi ndani yake, ushaona?
inaitwa Nato. Okay.
Yeah.
Sasa Nato na hii kupika ni kipaji chako ama ni kitu ambacho ulijifunza like ulienda shule ama majaliwa?
Da. Nikija kwenye story ya kuwa mpishi, yeah. Ni story fulani yani mi mwenyewe huwa inaniweka katika hali ya kuwa najiuliza maswali mbona ilikuwa hivi, lakini bado ni katika hali yenye nilikubali na kuipokea.
Okay.
Yeah. Mi historia yangu ya kuanza kuwa mpishi. Kwanza mi katika maisha yangu mi kwetu mi ni mtoto wa kiume mkubwa. Saa wazazi wako hatua kidogo, naishi katika mazingira kuwa naishi na wadogo zangu wawili.
Okay.
Yeah. Sasa hii lifestyle hii ilinipeleka kiasi kwamba niko na jukumu. Katika lile jukumu lilikuwa linanibidi niishi kama baba, kama mama, kama ndugu vile. Yaani ushaona, nilivaa majukumu kama mzazi.
Nakupata, yes. Ulivaa majukumu yani kama mzazi kwa wadogo zako.
Ndio. Na katika mazingira kama ilikuwa napaswa niishi na wadogo zangu katika uzuri. Nilijikuta napenda sana kupika. Instead of kuorder vyakula vya vibandani maybe, nikaona katika yale mazingira itanikosti alafu mi ni mtu ambaye naamini sana katika kitu ninachokifanya mwenyewe.
Kweli.
Yeah, nikaanza kujifunza kupika mdogo mdogo. Mara ya kwanza nakumbuka nilianza kujifunza kupika chapati. 'Cause najua katika jamii yetu ya Wadigo ama Kiafrika,
Chapati. Waswahili.
Waswahili ama Wamijikenda vile, watu favorite food yao ya chapati maharagwe.
Wamejikenda. Chapati. Mimi
Eh,
Wanitia moyo kwa sababu mimi Nato mapishi ambayo najulia sana chai.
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 Mimi na uhakika wajua chai ya kutia majani peke yake.
Si ndio hivyo?
Ule ubunifu wa chai vizuri.
Si ndio hivyo?
Sasa bro, nikaendelea mwisho wa kwisha nikaja nikajikuta niko interested kujua kupika biriani.
Okay.
Ya, nikafuatilia YouTube ya. Hiyo ndo sehemu yangu ya kwanza yenye nilijifunza kupikia biriani, nikaangalia matutorial mpaka mara yangu ya kwanza nakumbuka nilialika mjomba wangu, marafiki zangu. Ya, ilikuwa Juma ya.
Kwa sababu huku kwetu katika kiitikadi ikifika Ijumaa biriani ni kama yeah.
Biriani lazima. Yaumul birri. Anaita yaumul birri.
Biriani ni kitu ingine ajabu sana, na hii ukitizama katika sisi Waislamu Ijumaa ni kama tunu na Ijumaa ni kama sikukuu kwetu, ndio.
Sikukuu. Kweli kweli.
Sasa nilipojifunza mara kwa kwanza, wallahi nilimanage bro. Nilipika chakula kingine kitamu sana na waliokuwa karibu na mimi walikifurahikia na kukipenda. Mara yangu ya pili nikapika tena biriani, nilipanga na marafiki zangu wawili. Tukapanga kupika chakula cha mchana cha Ijumaa ili tuende zetu tukale Kongo. Unajua Kongo bro?
Nakujua nyumbani.
Diani huko. Sasa tukapika chakula chetu kwenda kama picnic hivi ya washikaji, tuswali Kongo na tuka enjoy biriani kwenye ufuo.
Okay.
Na katika mpangilio wangu wa pili katika kuipika biriani,
Watatu sasa ama bado wa pili, tuongelee wa pili wa picnic.
hiyo ya picnic ni ya pili.
Tatu sasa.
Sasa tukaenda beach tukala, jamaa wakapenda ile food. Sasa wakanitia moyo, nikauliza jamaa, kwa nini nisifanye biashara kupika biriani? Pale pale beach tukawa tuko na mpango wa kuwa mbona tusifungue hoteli. Tulikuwa mi kama nilivyokuambia, mimi naitwa Nasoro, mwingine anaitwa Haji, mwingine anaitwa Ibrahim. Sasa tukaona ile mbona tusifungue biashara, tukasema tutahitaji. Mi nikakaa nikagonga akili hapa na pale, nikakuta kuna Haji Ibrahim Nasoro, mbona tusiite Haji Naib?
So sasa wakati huo ushapata mtaji wa 1500, mzazi ashakupea, ndio ulisema ulianzia nayo.
Ndio.
So biashara yako mwanzo wake ilikuwa na nini ama changamoto yako kubwa ilikuwa gani?
Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni jinsi gani nitaconvince watu mpaka wajue kama mimi kweli naweza, kwa sababu wapo walionitia moyo wale niliowaalika mpaka wakala kile chakula.
Ndio. Ndio.
Lakini je, ni jinsi gani hao watu wengine, cause mimi nilikuwa na focus sana na deliveries.
Yes.
Sasa ni jinsi gani huo mtu utatengeneza ushawishi mpaka ajue kwamba huyu bwana kweli yupika biriani na biriani yake ni tamu.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu ya kwanza.
Ya pili.
Changamoto ya pili, hiyo changamoto ya pili sijui nikwambie nini.
Ama changamoto ilikuwa hiyo hiyo peke yake?
Ilikuwa changamoto ya pili ni jinsi gani nitakipia kile chakula bei mpaka jamaa waridhike kwanza.
Waridhike.
Pili ni biashara unafanya kwa kutafuta faida.
Si ndio?
Ni jinsi gani ningefanya ile biashara mpaka nijue, je, hii nitaigawanya inunue mtaji na bado na mimi inipatie faida.
Ikupe faida. So ulikuwa ile kutafuta bei ambayo isiumize customer wala isikuumize wewe.
Na ndiyo ilikuwa changamoto kubwa sana pia kabisa.
Ilikuwa changamoto kubwa na. So mwisho wa siku hesabu zako zikaingiliana lakini.
Nashukuru alhamdulillah.
So mimi nitauliza, tangu uanze hiyo biashara yako ya biriani saizi una muda gani?
Biri kwa sasa mi naona kadri nyakati zinavyokwenda ndio muda wangu unavyokwenda. Sasa tuko mwezi wa, kama sijakosea, sasa tuko mwezi wa 11.
Wa 11
Niko mwezi wa 11 kwa sababu hii biashara nilianza January.
pia.
Ndio.
Na mbali na kuwa upishi ulijifundisha mwenyewe, labda hujawahi kwenda kama college hivi ama kwenye hoteli fulani kupata kama karatasi hivi labda?
Bado siani kuhusu swala la upishi naweza sema ni kama passion.
Passion yani naam useme.
Yeah. Kwa sababu kitambo mpaka nifikie nijue kama mi naweza pika mpaka niuze chakula jamaa wakipenda, sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo ni passion hiyo.
Mimi binafsi ushaniuzia pia.
Nakumbuka.
Lakini usielezee mazingira yenye tulikutana.
Ah, usiwaze.
Sasa so lakini as in nani anakuinspire kama mpishi, kwa sababu wapishi pia ni wengi, lazima kuna watu ambao unamwangalia kama mpishi, wapenda mapishi yake nini.
Mi wapishi ni wengi sana, lakini kuna bwana fulani Vurunya mwanangu,
Ndo nani?
Chef Almandri.
Chef Almandri.
That's my favorite chef wallah.
Mimi napenda yule mzee wa tilili dan nini nini dan. Yule ndo nani?
Jina lake sijashikanisha, lakini ule ukweli sio binafsi. Naangalia sana vipindi vingi vya kuhusu masuala ya jikoni.
Kweli Chef Almandri by the way toka KTN nilikuwa tukimwatch.
Huyo jamaa achana naye bro.
Kweli eh?
Sijai kuangalia video yake nikakosa yani Najifunza sana kupitia video za huyu jamaa.
Kitu cha kujifunza. So Chef Almandhir ndo anakuinspire, si ndio?
Kabisa.
Sasa ndani ya miaka 5 mtu akiuliza NATO Delicious Food, eh? Yajiona wapi?
Mimi kutokana na yale matumaini na ile, let me say inshallah, kwa sababu niko na imani watu watakuja kujiona katika mazingira mengine mazuri sana inshallah biidhnillah.
Yapi? Okay.
Kwanza kuna baadhi ya watu wanapitia changamoto ile ya kuwa kuna watu wanatamani sana kuja kujua, no, kuna watu wanatamani kuja kwenye mgahawa wangu mimi kama NATO.
Yes.
For now nimeshikana na kijana fulani anaitwa Ali Kitauro Maganyakulo kule panaitwa Salam Fast Food.
Ndio.
Huyo jamaa tumekutana katika mazingira fulani tu, amekuwa customer wangu na amewahi kupenda kitu yenye mimi nafanya. Tukashikana kama washikaji na mpaka saizi tunafanya biashara pamoja.
Yes.
Lakini kuna baadhi ya watu ama katika asilimia kubwa sana wanataka kunipata katika mgahawa wangu mimi kama mimi.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi yenye niko nayo Maganyakulo ni ndogo, haitoshelezi watu wa kutosha. Of course napata clients kidogo, sisemi eti nakosa. Lakini kuna wengi wa instead of hizo stories za deliveries, kuna watu
Yes. Na naelewa mimi nikitaka kula biriani naja wapi?
hiyo wanakuja, lakini sasa kutokana na ile mazingira, ile sehemu ndogo, unakuta ni changamoto.
Naona.
Kwa hiyo katika hiyo miaka 5 ijayo biidhnillah, mimi nataka kuajiri watu.
Okay.
Kwa hiyo pia katika mazingira, katika mtaa wetu nitajikuta na mimi nimekuwa msaidizi katika jamii, kwa sababu na mimi ni kujivunia katika kuwa mmoja wapo katika kubadilisha maisha ya wengine, kwa sababu mimi ni hustler, nimepitia sana changamoto za ujana katika kuitafuta riziki.
Kweli.
Kama itakuwa niko na mgahawa wangu, sitakuwa napika biriani peke yake.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mbunifu katika vyakula vya Kiswahili ambao ni snacks pamoja na vyakula tuseme wali wa nazi, chapati maharagwe kama nilivyokuambia, pilau, nani, vyakula vingi vya Kiswahili Swahili yani.
Ndio. Vya Kiswahili Swahili ndio vitu vyako. Sio mabaga manini, sio vitu vyako hivyo.
Hapana.
Sasa ukizingatia kwamba saizi rate ya unemployment iko juu. Sisi vijana hatuna kazi, ziko finyu sana.
Ndio. Ndio.
Na zikipatikana hazitoshelezi kila mmoja. Huo ndio ukweli, twende huku turudi huku.
Kabisa. Kabisa.
Kukosa kazi ni janga la kitaifa, unajua. Sasa kama wewe umeamua kwamba mimi through your passion pia umeturn into something beneficial, unajua, na kama inakugenerate income.
Ndio.
Labda unamwambia nini mwenzako ambaye yuko pale nyumbani ambaye alisema, mi bado sina kazi, mi bado napambana lakini sioni mtonyo nini, wewe unamshauri vipi?
Mi katika ushauri wangu kwanza, mi nataka mtu ajiamini. Mwenyezi Mungu hakuumba kila mmoja katika mazingira kuwa kuna kila kitu. Mimi kutoka paka niitwe NATO, paka nifungue biashara na brand yangu kama NATO Delicious Food. Si kwamba niko na pesa bro. Ukiingia katika maisha yangu utajua mimi ni nani. Lakini bado sijakata tamaa. Kutokana na kile ninachokifanya na mazingira ya watu wamenikubali, kinanipa sana nguvu na moyo.
Kweli.
Mimi naweza sema kazi zipo, tujitume, tusikalie vipaji. Mimi nisingewahi kujua kama mimi naweza kuja kuwa mpishi wallahi.
Kweli, miaka 2 iliyopita.
Miaka 2 iliyopita.
Kumaanisha pia mimi nafasi ya kujua kupika ninayo.
Unayo, lakini sio kwamba eti kuna ulazimu upike. Anyway, kama vile nilivyokuambia, mtu mwenye anani-inspire sana ni Chef Almandhir.
Yes.
Maybe pia unaweza kunogewa kupitia mimi ukaona ile mbona NATO anaweza.
Na hata naweza ni inspire pia. Mimi kwa nini nisiweze?
Kwa hiyo mtu yote ambaye labda anatamani, mimi nawakaribisha kwa sababu yani vijana tujitume, tusikalie vipaji.
Ni kweli.
Kuna watu wana vipaji kibao lakini wamevikalia. Kwa hiyo mimi naweza sema kazi zipo, tupambane sana, tujitoe na tutaonekana, kwa sababu kitu chenye unakifanya kuna watu wanatamani kuona kipaji chako wakuinue.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni jinsi gani watajua kama wewe una kitu fulani unaweza.
Kama umeketi.
Hivyo sasa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia nguvu yangu na ya Allah, labda kupitia na mtu mwingine mwenye anaweza kunisupport. Naamini hilo, na kama haitatokea bado naamini katika nguvu yangu, ndio maana mpaka saizi napambana. Kwa hiyo niko na imani naweza.
So like kama saizi, kama NATO na hiyo biashara yako ya deliveries na pale Salam Fast Food, Like kama kuna mtu akwambie, kuna mtu akuja akwambie NATO, mimi sasa nataka mimi nikufanyie nini ndio utoke hapo ulipo upige, yani like kwa mfano kama episode 2 kulikuwa na kijana ambaye alikuwa yachora anaitwa MZ Arts Unit nini.
Naam.
Alisema kwamba mi changamoto kubwa ni kwamba sina vifaa, like kila kitu lazima ni mtu anipe pesa nikanunue ndio hivyo, lakini ningekuwa na vitu vyangu ningekuwa nafanya. So like why like, mtu akija kufanya ile, mimi nataka kufanya kitu ambacho kitakutoa point A to point B, itakuwa haswa ni nini?
Naam.
Hela ama ni nini exactly?
Mimi pengine kutoka mpaka saizi chenye changamoto kubwa chenye mtu labda akihitaji kunisupport, either ikuwe pesa ama katika vitu vyenye mimi nina uhitaji navyo ni vya kutosha. Kwa sababu tuseme katika kama nataka kuwa na mgahawa wangu, jambo la kwanza nafaa kuwa na mlango mzuri katika mazingira ambayo pia ya kuridhisha na kuvutia na bado iwe katika kutosheleza.
Ya kuridhisha na kuvutia. Kweli.
Kwa sababu usiweke mazingira kwa watu wanaweza kuja wawili, watatu, wanne, watano. Lakini kuanzia more than kama watu wa 30 wanaweza kujoin na wakaja wakala wakapata space nzuri, itakuwa vizuri. Kitu kingine kwa saizi sijakuwa na uwezo wa kuwa naweza kupika chakula cha watu more than kama watu kama 40 ama 50 na zaidi.
Kweli.
Mi uwezo wangu saizi labda delivery zangu naweza manage, labda nipike from tuseme from 25 kuja chini, ambayo hiyo range ni ndogo sana.
Kweli.
Kutokana na mazingira ya kuwa yani biashara yangu iko chini, haija grow pakubwa kiasi kwamba naweza kupika chakula cha wengi, na bado kutokana na vyombo vyangu havijaridhisha kuwa naweza kupika chakula cha wengi. Na hata ikitokea bado nini kodishe. Kwa sababu sometimes ina happen unapata clients wa kama hizi picnics, nani birthdays, nani hizo ma shughuli tofauti tofauti.
Yes. Yes.
Kama last time nilifanikiwa kufanya, nilipika chakula ya Summertides.
Yes.
Kama ushawahi kusikia hiyo event, nilipata hiyo tunu, hiyo bahati ambao for the first time katika kitu ambayo ilini challenge katika ule ugeni na upishi, na nikapata hiyo kazi nzuri, lakini ilikuwa kama changamoto pia kwangu, kwa sababu ni jinsi gani ningeweza kumanage, kwa sababu nilikuwa nimepata tenda kupikia security staffs wa event nzima ambao walikuwa watu 150.
Yes, yes, yes. Okay.
Kwa sababu kama saizi nakuelezea changamoto ya jinsi gani naweza kumanage kupika chakula cha watu more than 50, lakini hapa naongelea watu 150, kumaanisha watu ni range yao ni kubwa.
So kumaanisha kazi yako kubwa ambayo ushaipiga kufika size ni ile ya Summertides.
Ndiyo, hiyo ndo kazi kubwa, cause inakaa kama international, kwa sababu ni shughuli kubwa sana ambayo ukizingatia katika kuileta katika taswira ni shughuli kubwa. Hiyo ndo kazi kubwa yenye nilifanya. Kwa hiyo changamoto yangu pia ni vyombo. Nikipata vyombo ambavyo naweza kupikia, kwa sababu instead of kukodisha, nikiwa na vile vitu vyangu ile inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi.
Kwa hiyo katika msaada mkubwa ambao nikiupata katika mazingira yale ya kibiashara, it's either ikuwe hela ama bado changamoto katika vitu vya matumizi katika jikoni ni vingi sana, kwa sababu kisasa mi bado niko chini.
Yes. Okay. Ni kweli. Okay, na marketing strategy, tuendelee na kupika kabisa. Marketing strategy yako haswa. Unatumia nini kujimarket like mtu ajue kama NATO ndio ifike watu wengi, wewe unatumia nini hususan?
Mi kwanza nilipata msee fulani, mtu wangu wa karibu sana wa Dian Occasions hapo Itandaita, anaitwa Hassan Salam. Ni mtu wa branding huyo.
Yes.
Huyo ndo mtu wa kwanza mwenye alinitengenezea poster ambao iko katika kuitengeneza ushawishi kuwa jamaa fulani anafanya kitu kadha wa kadha. Yeah. Sasa kitu cha kwanza nilitengenezewa poster. Pili, kitu yenye mi hutumia kujimarket, kwanza natumia my WhatsApp status, Facebook, Instagram na TikTok.
So twende hapo. Facebook unajitaje, Instagram unajitaje, TikTok unajitaje?
Facebook user yangu mimi naitwa Nato Mtaliano.
NATO Italiano.
Ya IG Nato Delicious 84, TikTok bado ni Nato Delicious Food. Yeah.
So wale wa TikTok, Instagram, make sure una search Nato Delicious 84 Instagram, Nato Delicious TikTok NATO Mtaliano Facebook. Hizo ndo handle zake. So mfollow, msupport na pia mumpe kazi, unaona? Okay. So chakula gani haswa unapenda sana, unaenjoy sana kupika? Apart from biryani, like unapenda nini?
Mi napenda sana, mi mwenyewe binafsi mbali na biriani sawa, napenda wali wa nazi bro.
Kama mimi.
Wali wa nazi na mchuzi wa samaki. Hiyo huwa naipika bro kama kungwi dume. Si kwamba najisifu lakini wallahi naamini katika mkono wangu bro.
Wasema kweli? Kweli eh?
Kwa sababu kuna wakati mi naweza pika mpaka nikajiuliza jamani, kwani mimi mbona sielewi?
Mimi huyu.
Na kama kweli mashahidi nao majirani zangu, mi ni mtu ambaye napenda sana majirani by the way.
Kweli eh?
Naweza pika chakula nikampelekea jirani yangu, huwa na enjoy sana ile kupata zile sifa. Huwa sipendi kujisifu peke yangu. Huwa na enjoy sana
So wakikuita NATO misifa pia sio mbaya.
sana natomasifa. Natomasifa.
Eh.
Wallahi. Kwa hiyo mimi wali wa nazi na kama mchuzi wa samaki fulani hivi, maini maini, ndio.
Aha. Aha. Na labda kuna kama hoteli fulani ambayo ishaku reach out like ambayo nasema NATO njoo bwana, tunahitaji mkono wako tukapiga nawe shughuli nini, huwa unafanya hizo pia like, ama unaenda kuwapikia watu private kama kwenye cottages nini?
Mi chenye kama nilivyokuambia, mi kwa sasa ni mimi kama mimi.
Yes.
Sijapata support ya kuwa eti naitwa kwenye hotel fulani. Kwa hiyo kutokana na yale mazingira yenye nimejimarket nayo mimi naitwa kwa shughuli, lakini si shughuli kubwa zenye nimewahi kuitwa. Kwa hiyo ni kama birthdays, hizo mapicnic, na ni shughuli ndogo ndogo tu.
Yes.
Kama huku kwenye macottage, ma Airbnb, waweza pata kuna wageni wankuja, wanatamani kula vyakula vya kikosti. So unapata kama labda ni watu watano, ni familia, labda ni watu wamekuja kujinafasi vile, naitwa naenda pika.
Yes.
Kwa hizo ndo shughuli kwa sasa nimeweza kumanage kuzifanya.
Melting Point Mohamed Vumbi. Kijana huyu anajua kupika vyakula vya Kiswahili. So mkipata tenda, mkihitaji wapishi, make sure unamsearch huyu kijana, kwa sababu YOUTHPOD ni nafasi ambayo inapeana pia mahali mtu aweze kuonyesha kipaji chake na pia aweze kuonekana. Na sio kwa Melting Point peke yake, hotels nyingi ambazo mnahitaji watu extra kwa vyakula vya Kiswahili, tafadhali kijana wangu hapa anajua kupika sana sana sana. Hata ninavyoona hapa anatupikia sima na mabenda.
Sima mabenda na mabiringanya fulani. Amazing.
Amazing.
Bana.
Ni sawa sasa. Tumefika kwenye hatua za mwisho, na hatua ya mwisho bwana, baada ya kulima lazima uvune. Unajua mwisho wa siku. So Mtaliano hapa ametuandalia ugali, anatoa nini, mabenda hapa, mabenda na nini tena mzee, mabiringanya, matastishti, sijui ndio nini hivyo.
Mabiringanya.
Ndio hivyo. Lakini kuna swali moja nilikuwa nataka nikuulize Mtaliano kabla tuanze kufuturu hapa. Labda kitu mtu ajui kuhusu NATO haswa ni nini? Kwa mfano kama mimi binafsi naogopa nyoka. Kama mimi binafsi, wewe uogopa nini? Yaani kuna kitu kijitabia ambacho unacho.
Kijitabia chenye mi ninacho, mi naweza sema mi ni mjuaji. Na too much no.
Too much no.
Na ujuaji wangu si mbaya by the way. Mi ni mtu ambaye nikiona mahali hapako sawa siwezi kosa kunyamaza. Yaani hiyo sina kifua cha mambo kama hayako sawa mi nasema.
Huna kifua hicho.
Alafu mi huwa na ile imani ya kuwa naamini siku ya kiyama, mi ni Muislam by the way.
Siku ya Kiyama mimi naamini tutakwenda kwa washindani. Na katika aya za Qur'an tumeambiwa tukumbushe. Kwa mimi nikiona jambo haliko sawa, mimi ndugu yangu lazima niseme.
So not too much no, lakini kwa uzuri.
Kwa katika uzuri.
Okay.
Mi ni mjuaji sana katika, na simaanishi ati ni mjuaji kwa kuwa najua kila kitu. Ujuaji wangu ni ule wa kuwa mimi sina kaba ya kuona mahali paenda vibaya, nikose kusema mi hiyo nilinyimwa. Nitasema. Hicho ndio kitabia changu.
Mtazamaji, yaliyomo yamo. Na mimi tangia mwanzo tu nishakubali kwamba yaliyomo yamo. NATO misifa nakupea. Najua ndio kitu ambacho umesema nakipenda. Lakini pia usisahau kwamba sisi tumevalishwa na Diani Milele na tuko na 6th edition kama hii yangu ambayo niivaa. So fika kwenye Instagram yetu Diani Milele Attires uweze kuona jinsi kuna rangi tofauti tofauti, sizes tofauti tofauti, na pia ni unisex na pia size za watoto ziko. So make sure unafika pale unaweka order yako. Lakini kwa mfano unaona ni njia ndefu, unaweza eka order kupitia mimi tu binafsi. So unaweza ni DM ama unaweza nipigia simu 0790 59 41 48. Unaweza nipigia. Alafu ukimake order na mimi uzuri wake ni kwamba unapata discount, eh? Lakini ukiDM huko hupati discount. So through me unapata discount. So hii ni kwa mashabiki wa YOUTHPOD peke yake na kufaa. Lakini pia shout out kwa Gumzo CBO, hao ndio wana deal na equipments wanatupea. So nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Lakini pia cha mwisho ni kwamba mashabiki wote ambao mnatufuatilia kuanzia episode 1, ya pili mpaka ya 3 na leo tuko ya 4. Na wale ambao wamejiunga na sisi ya 4 pia msikose kusubscribe, kufollow na kucomment sana. Na kama tunavyosema, hii ni Sauti ya Kitaa, tunazindua vipaji, biashara na mbinu za kutoboa. Unaona? So Chuni. Mimi naitwa Chuni. Sauti ya Kitaa. Mtoto Makochini.
Usikose kutazama YOUTHPOD kila Jumatano.